Tunapowapata wageni kuja kuangalia shughuli zetu, tunafurahi kwa sababu bandari sisi humu ndani tumejifungia, ndio maana kuna kuta na mageti kule. Yule anayepita nje ni vigumu sana kuona zile shughuli zinazofanyika. Kwa hiyo kupitia ujio wenu huu unatoa nafasi sio tu kuyaona yale yanayofanyika ndani, lakini pia kuwaambia wengine huko nje kwamba kazi inafanyika kwenye serikali yetu hii ambayo nyinyi ndiyo wasimamizi wake, na sisi kama mmetukasimu tunayafanya yale tunayoelekezwa kwa mujibu wa ilani, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali. Jina langu narudia tena, naitwa Mrisho Selemani Mrisho, ni mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Namba yangu ya simu ni 0756451911. Karibuni sana bandari ya Dar es Salaam. Tutazungumza kiufupi ufanisi na miradi kwa ufupi. Ni eneo kubwa kimuundo. Tuna Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Sasa TPA makao makuu yake ni kule juu kwenye ghorofa lile kubwa, na juu kwenye TPA kuna mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ambaye ndiye huyo niliyemsema Bwana Blasius Mkeli Mbossa. Sasa TPA ina bandari zake kadhaa. Ina bandari zinazopatikana kwenye bahari na bandari zinazopatikana kwenye maziwa. Bandari za kwenye bahari, moja ambayo ndiyo kubwa na kuu ni bandari ya Dar es Salaam, ni kubwa. Inayofuata ni bandari ya Tanga na inayofuata kwa mtiririko huo wa ukubwa ni bandari ya Mtwara. Sasa ukiitizama bandari ya Dar es Salaam nayo inakuwa na vibandari vyake vidogo vidogo kama Bagamoyo, Mbweni, Kunduchi, Mafia, Nyamisati, Kisiju huko. Lakini hizo zote zinakuwa sehemu ya bandari ya Dar es Salaam. Na kadhalika Mtwara, Tanga wanakuwa na vibandari vyao. Ukiacha hizo bandari tatu zilizopo katika bahari, tuna bandari za kwenye maziwa. Kwa mtiririko wake huo huo unaanza na bandari zilizopo katika ziwa Victoria, unaenda bandari zilizopo katika ziwa Tanganyika, unamaliza bandari zilizopo katika ziwa Nyasa. Kwa hiyo ukikusanya bandari hizi za kwenye bahari na bandari za kwenye maziwa, ndio unapata kitu kinaitwa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kama mratibu. Furaha yetu leo hapa, ninyi wageni wangu mmekuja katika bandari ya Dar es Salaam ambaye mkurugenzi wake sasa ni mimi hapa ninayezungumza. Sijui kama tupo pamoja.
Tuko pamoja.
Ehe, kwa hiyo hapo kidogo tutakuwa tumepata ufahamu wa muundo wa hili dude linaloitwa Tanzania Port Authority. Kwa hiyo hapa tupo kwenye bandari moja tu, bandari kubwa kabisa ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam ndiyo bandari kuu na ndiyo chanzo kikubwa cha uchumi wa nchi.
Unaposikia kwamba mamlaka ya mapato imekusanya kiasi kikubwa cha fedha kama kodi za nchi hii, basi lazima pia fikra zetu zitupeleke kuona kwamba kodi hiyo kubwa imekusanywa katika bandari hasa ya Dar es Salaam. Unaposikia bandari hasa kama ya Dar inachangia pato hilo kwa ukubwa wake zaidi ya 40% ni kwa sababu ya zile kodi za kiforodha na tozo mbalimbali. Kwa nini kubwa? Sio tu kwa sababu ya eneo lake kubwa, lakini kwa sababu ya zile shughuli zake ni kubwa. Idadi ya shehena inayopita katika bandari ya Dar es Salaam, ukiangalia kwa mwaka uliopita wa fedha, tumehudumia zaidi ya tani milioni 18. Idadi ya meli zimeongezeka mwaka hadi mwaka, idadi ya shehena imeongezeka mwaka hadi mwaka, na mapato pia yanaongezeka mwaka hadi mwaka. Malengo ya mwaka huu wa fedha kwa bandari ya Dar es Salaam ni kuhudumia shehena tani milioni 19. Mpaka sasa tunapozungumza tupo nusu ya mwaka wa fedha, tumeshahudumia tani milioni 10,410,000. Tuna nusu ya pili ya mwaka wa fedha 2022-2023, maana yake tutaenda zaidi ya hapo. Matarajio yetu ni kuvuka malengo kwa maana ya kuhudumia tani zaidi ya milioni 20. Pigeni makofi.
Mama Samia oye!
Oye! Mafanikio hayo ya ufanisi hayaji tu hivi hivi, isipokuwa kwa sababu ambazo nanyi wenzangu lazima mzifahamu. Moja, serikali yetu hii chini ya rais wetu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan mara zote ameitupia jicho bandari ya Dar es Salaam kwa imani yake ya wazi kwamba ndiyo chachu na chemchemu ya mapato ya taifa hili. Miradi ya kijamii, mashule, mahospitali yanahitajika yajengwe kwa wananchi kwa kutumia fedha, na fedha hizo lazima zipatikane kwenye vyanzo mbalimbali ikiwemo bandari. Sasa lazima tuweke wazi kwamba serikali inatizama sana bandari, na ndiyo maana tutakapoenda kutembelea tutaelezana kilichofanyika kwenye miradi kama ulivyopenda kuiona. Moja, sisi hapa katika bandari hili la Dar es Salaam tunaendelea na mradi mkubwa sana unaitwa DMGP, Dar es Salaam Maritime Gateway Project. Mradi huu unaosimamiwa na serikali na wadau wake wengine wa maendeleo umelenga kuboresha bandari ya Dar es Salaam yote kwa ujumla wake na kuiongezea ufanisi. Moja ya maeneo yaliyofanyika kupitia mradi huu na tayari yamekamilika ni uwepo wa gati moja ambalo hapo awali halikuwepo. Gati limetengenezwa kwa ajili ya kuhudumia shehena ya magari. Tutapita kwenda kuiona wakati wa ziara yetu. Hiyo ni serikali, wala sio Mrisho, wala sio mkurugenzi mkuu. Sisi ni wasimamizi. Sijui kama tunaelewana vizuri. Ni serikali yenu. Lakini haikuishia hapo. Kupitia mradi huo kukawa na uboreshaji mkubwa wa haya magati yetu tulionayo, kuanzia gati namba 1 mpaka gati namba 7. Nikisema gati, ndugu zangu, wageni wangu, ni sehemu ambayo meli inapata kuegeshwa. Gati hizo hapo awali hazikuwa na ufanisi mkubwa, lakini kupitia mradi huo gati hizo zikatengenezwa vizuri, zikakarabatiwa, zikaongezewa uimara na upana na ile tunasema na uchimbaji wa kina. Uchimbaji wa kina hapo awali kulikuwa na mita almost 7 mpaka 9 kina kile cha maji. Sasa hichi kwa wakati huo kukawa na ukomo wa meli gani iingie, lakini kupitia mradi wa DMGP hivi sasa tunavyozungumza kwenye magati yote haya kina cha bandari ya Dar es Salaam ni mita 14.4. Hiyo ina maana gani? Maana yake sasa unaweza ukawa na meli ya aina yoyote yenye ukubwa wowote, una uwezo wa kuingiza katika magati na ikafanya kazi pasipokuwa na changamoto yoyote. Zamani ilikuwa kama unakuwa na meli let's say yenye mzigo wa tani 30,000 au tani 40,000, ilikuwa unachagua kwenda kuiweka meli besi namba 7 kule gati namba 7 ipunguze mzigo, alafu ndio uilete huku kwenye gati namba 1 au namba 2. Lakini sasa hivi una uwezo wa kuileta meli kwenye gati yoyote kwa sababu ya kina kile kimeongezwa. Pigeni makofi. Hivi sasa tunavyozungumza, ukarabati wa magati kuanzia gati namba 1 au namba 7 umekamilika. Tunaendelea na kuanza kazi ya ukarabati wa gati namba 8 hadi gati namba 11. Kazi ya study kwa maana ya feasibility study inaelekea kukamilika, na kazi hiyo nadhani muda si mrefu itaendelea. Lakini huku ambako tayari kumekamilika, shughuli za operation za kuingiza meli na kuhudumia shehena zinaendelea vizuri. Hivi sasa tunavyozungumza, idadi ya meli zinazoingia katika bandari ya Dar es Salaam zinaongezeka siku hadi siku. Ninyi ni mashahidi, mnapopita barabara ile ya kule baharini kule, unaweza ukaona meli nyingi zimesimama. Unajua kwa nini? Zote zile zinasubiri kuingia kuja kuhudumiwa. Sijui kama tunaelewana vizuri hapo. Zote zinasubiri kuja kuhudumiwa. Sisi hivi sasa asubuhi hii tunavyozungumza, ndani ya bandari kwenye magati yetu yote yamefurika meli. Maana yake lazima uendelee kuzihudumia hizi zitoke, alafu uende kuzichukua zile kule uziingize. Wakati unaendelea kufanya hivyo, na nyingine zipo njiani zinakuja. Kwa hiyo hakuna kupumzika.
Sijui kama tunaelewana eh?
Tunakupata vizuri.
Mwingine anaweza akasema kwamba bwana, kule kuna ucheleweshaji. Hakuna ucheleweshaji. Kama kazi isingekuwa inafanyika huku gatini, zile meli nadhani zingekosa hata sehemu ya kukaa kule, lakini ni rotation hizi unazipiga, unamaliza, zile zinaingia na nyingine zipo njiani zinakuja. Kwa hiyo ni kazi kwa kwenda mbele, na hiyo ndo neema.
CCM oye!
Kusingekuwa na hayo maboresho ambayo yamefanywa na serikali yetu tukufu chini ya usimamizi wenu kama chama mlichotoa mwongozo na ilani, nadhani haya maono labda yasingekuwa yamekamilika. Lakini yanawezekana hayo kwa sababu ya serikali kwa kushirikiana na chama au chama kutoa miongozo kwa serikali, nasi pia tunafuata na kusimamia hayo. Sasa nimesema leo una meli 13 gatini umezifunga, 13 gatini, una nyingine kule baharini inashusha mafuta na nyingine kule KOJ zinashusha mafuta na gesi, tutaenda kuona huko. Lakini una meli zipatazo 16 zinasubiri.
Huu ni mwendelezo wa ziara ya kuelekea miaka 46 ya chama chetu cha Mapinduzi kutimiza miaka 46. Kama unavyojua kuna miradi mingi ya kimkakati ambayo serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inatekelezwa. Ni mwendelezo. Jana tulikuwa mradi wa umeme wa mwendokasi SGR, na leo tupo hapa mamlaka ya bandari. Tumejionea mambo mengi makubwa. Tumeona upanuzi na uboreshaji wa maeneo ya kuweka magari yanapotoka nje. Hapo nyuma ilikuwa ni sehemu ndogo, lakini sasa hivi ni ziada, inaweza kuingiza magari 600,000 kwa mara moja. Tumeona uboreshaji wa miundombinu ya kisasa ya kuchukua kontena kwenye meli kuingiza katika bandari zetu. Kwa hiyo huko nyuma tulikuwa na vifaa ambavyo kidogo haviko katika kiwango kizuri, lakini Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa pesa nyingi ya kutosha kwa ajili ya kununua hii mitambo. Mambo ni mengi na mambo ni makubwa. Kwa hiyo kamati ya siasa ya Mchafukoge imejiridhisha na tutakwenda kuwaambia wananchi wetu. Hapa tumejumuika na wafanyabiashara mbalimbali, tumejumuika na watu wa forwarding clearing, tumejumuika na wauza masupermarket kwenye kata zetu, tumejumuika na hizi garments, wauza nguo, watu wote ambao wanatumia bandari ya Dar es Salaam. CCM oye!
Mimi naitwa Jamal Abubakar, mwenyekiti wa CCM kata ya Mchafukoge. Tumeongozana na mheshimiwa diwani wa kata yetu kutembelea sehemu muhimu kabisa ya nchi yetu, bandari hii, na tumeshuhudia mambo mengi ya kimaendeleo ya kimkakati, na hii ni moja ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumeona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, wala sio bla bla au maneno tu ya mtaani. Tumeshuhudia. Katika maelezo ya mkurugenzi wa bandari, nimefurahishwa zaidi aliponambia au alipotueleza kama mwaka huu wanategemea kupita kiwango walichopangiwa, wanategemea kuwa na mizigo zaidi ya tani milioni 20. Hili ni jambo la kujivunia kabisa na kujivunia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza fedha nyingi kwenye mradi huu. Kwa hiyo tuko pamoja na serikali na tumeridhika na uendeshaji wa bandari. Nashukuru sana, asante.
Mandari ni katibu wa siasa na uenezi wa kata ya Mchafukoge. Leo tumeweza kutembelea bandari ya Dar es Salaam na kupata maelekezo ya utekelezaji wa mradi, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndani yake kuna vitu mbalimbali ambavyo vimefanyika kama ongezeko la gata. Hapo awali tulikuwa tuna uwezo wa kupokea meli chache na ndogo, Lakini mara baada ya utanuzi wa gata hizi tuna uwezo wa kupokea, Tanzania ina uwezo wa kupokea, bandari ya Dar es Salaam ina uwezo wa kupokea meli kubwa na zaidi ya 10. Yani kwa gata ilivyokuwa wanavyoongezea wanasema itafikia meli 13. Walikuwa wanapokea tani elfu, wanatoa mzigo tani 18,000, lakini kwa mwaka huu wanatarajia kutoa tani zaidi ya 20,000. Hii inaonyesha jinsi gani rais wetu Mama Samia anavyoweza kuifungua nchi yetu, kwa sababu bandari hii inahudumia Dar es Salaam, Tanzania na Afrika ya Mashariki. Hivyo msaada wa bandari hii kuilisha jamii yetu ni mkubwa. Ningependa kuwasihi Watanzania wenzangu ambao ndani yenu mnapewa na kulishwa matango pori ya kuaminishwa kwamba miradi hii inayofanyika ni ya kiwepesi wepesi tu. Hii ni miradi ya gharama na miradi ya kimkakati, miradi ya kuifungua nchi yetu. Hivyo ningependa kila mmoja wetu aliye na nafasi, ambaye hana nafasi basi aweze kusikia sauti zetu. Tunaongea ukweli, bandari imetanuliwa, ina mashine za kisasa na meli kubwa zinaweza kuingia. Hivyo
Pia inatarajia kutengeneza kituo kikubwa sana cha mafuta upande ule wa pili wa bandari, kwa maana ya maeneo yale ya Kigamboni. Eneo tayari lipo la serikali na sasa taratibu za kumpata mkandarasi zitaanza hivi karibuni. Kwa hiyo tutakuwa na kituo kikubwa sana cha kupokelea mafuta. Tunaathirika sisi na receiving na upokeaji wa mafuta. Meli za mafuta kama leo tumeamka na meli sita. Tumeamka na meli sita. Sasa tazama meli sita hizo zina Kurasini Oil Jet. Eneo hili ni kwa ajili ya kuhudumia shehena ya mafuta ya aina mbalimbali. Eneo hili ni kwa ajili ya kuhudumia shehena ya mafuta ya aina mbalimbali, dizeli, petroli, ile nani, yale mafuta ya ndege, gesi pale KOJ2 kwa ajili ya gesi, na mafuta ya kula pia nahudumia. Kwa hiyo hapa ni KOJ kama nilivyosema, na hapo unaiona kuna hiyo meli moja inahudumiwa, ina pampu mafuta kwenda kwenye matenki mbalimbali ya wapokeaji. SBM ambako ni mbali kidogo, kupo kule kwenye maji, ni kwa ajili ya kuhudumia diesel na mafuta mazito peke yake. Kuna meli kule saizi inafanya kazi ya kupampu diesel